Haya, mtazamaji, bado tunaendelea na mahojiano na wahusika wakuu wa mikutano hii. Tupo na mama hapa. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Tuli Msiani.
Kwa faida ya mtazamaji sasa, unaweza ukatueleza wewe unahusikaje katika mikutano hii?
Mimi nitatoa mada ya ujasiriamali.
Wow.
Ndio.
Umepanga nini hasa katika mikutano hii hiyo ujasiriamali?
Nimepanga kuwaelimisha watu, jamii, kwamba ujasiriamali ni kutoa zile fikra ambazo wewe unazo kwa faida ya watu wengine. Kwa hiyo inabidi mtu uelewe nini unafanya na uweze kuwasaidia na watu wengine waweze kufanya.
Aha, pengine sasa tueleze wewe kama unatoa hizo mada za ujasiriamali na watazamaji wengine hawajui kabisa maana ya ujasiriamali. Tueleze sasa nini watarajie kutoka kwako kuanzia mwanzo wa siku 21 hizo kuanzia tarehe 30.
Kwanza nitawaelezea maana ya ujasiriamali, lakini vile vile nitaeleza zile mila potofu ambazo zinafanya watu wengi wasiweze kuendelea katika biashara zao na katika maisha yao kwa ujumla. Kwa hiyo mwisho wa siku watu watajua wafanye nini ili waweze kuendeleza vipato vyao vikawe vizuri na uchumi wao ukawe mzuri.
Je, semina hii inalipiwa?
Hapana, ni bure kabisa.
Wow, mtazamaji, ni bure.
Ndio.
Pengine tueleze sasa kwa wengine ambao hawafahamu, wanaotakiwa kuja hapo ni wajasiriamali tu ama ni na watu wengine ambao hawajui maana ya ujasiriamali?
Mtu yeyote yule anayetaka kusikiliza na kuelewa maana ya ujasiriamali anaweza kuja. Awe kijana, awe mzee, awe mwanaume, awe mwanamke, mtu yeyote yule anakaribishwa.
Yeyote. Neno moja tu kwa mtazamaji sasa umwambie.
Neno moja kwa mtazamaji ni kwamba mada hizi zitakuwa nzuri kwa mtu wa umri wowote, mtu wa jinsia yoyote, mtu wa elimu ya aina yoyote. Kila mtu atafaidika kwa namna yake. Kwa hiyo unakaribishwa sana, jaribu kuhudhuria kila saa 12 mpaka saa 2 kwa muda wa siku 21. Maisha yako yatabadilika.
Haya mama, wewe nimekuona kwa muda mchache tu unahusika na kuuza vitabu. Pengine ulipata wapi idea hiyo ya kuuza vitabu na ukaacha kazi kubwa kabisa ya kuendesha kampuni?
Mimi nilipata hilo wazo baada ya kuona watu wengi wanapotea kwa sababu ya kutokujua maarifa. Hata kwenye Biblia imeandikwa kwamba watu wengi watapotea kwa kutokujua maarifa. Na nimeona katika vitabu vingi hivi ninavyouza kuna maarifa mbalimbali. Kwa sababu mimi nauza zaidi vitabu vya afya, vitabu vya maadili na vitabu vya watoto. Na nimeona kwamba makanisa mengi wanawasahau watoto, lakini watoto ndio kanisa la kesho. Kwa hiyo mimi napendekeza sana watu wawanunulie watoto. Kuna Biblia za watoto, kuna vitabu vya watoto ambavyo vinaweza kuwajenga sana kiroho.
Vyote hivi vitakuwepo hapo kanisani Ikulu na bei yake
Vyote hivyo vitakuwepo kanisani Ikulu. Na bei yake inaanzia shilingi 2500 mpaka 500,000.
kwa wote, yani watazamaji watapata.
Kila mtu atapata anayependa.
Haya mama, neno moja tu mwambie mtazamaji sasa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine.